Amen. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas tena. Amen, amen. Amen. Basi tutaenda kusikia neno la Mungu kwa ufupi, kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, and baada ya hapo tutaelekea manyumbani kwa ajili ya kusherehekea Christmas na wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Na neno la Mungu leo tutalisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2. Naomba msomaji wangu anisaidie kusoma. Tutasoma story ya kuzaliwa kwa Yesu. Tutasoma habari ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu it's a season na ni kipindi cha majira ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini tutajifunza vitu vichache kadha kutoka katika hiyo habari ya kuzaliwa kwa Yesu kadiri Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Na kichwa cha somo nimesema mambo muhimu ya kuzingatia pindi majira yako yanapobadilika au yanapofika. Kwa kuna kipindi majira yanabadilika, kuna kipindi fulani kunafika, na ni lazima ujue ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu na kuvizingatia sana wakati majira yanapokuwa yamebadilika. Kwa habari hii tutajifunza habari ya Yesu na tutaona ni kipindi ambapo majira yalikuwa yamebadilika na ikafika sasa wakati Yesu anatakiwa kuzaliwa kuja duniani kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alitaka lifanyike. Kwa hiyo katika hii habari tutasoma na tutaona hapa mwanzo introduction na kufika kuzaliwa kwa Yesu kulikuwaje, na from that story tutaweza kujifunza vitu vichache ambavyo vitarelate kabisa na maisha yetu ya kila siku ambayo yatatusaidia pindi tunapofika vitu kuzaliwa katika maisha yetu. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza habari ya kuzaliwa Yesu, lakini katika maisha yetu kuna mambo ambayo yanatakiwa kuzaliwa katika maisha yetu katika kila siku. Kwa sana kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kila jambo na majira yake. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kuna kipindi cha majira na kuna wakati na pia kuna kusudi. Sasa lile kusudi ulilolibeba litadetermine sana gharama ambayo unatakiwa kuingia. Lile kusudi ulilolibeba, kwa sababu kila jambo na majira yake. Kwa wakati Yesu anazaliwa kulikuwa kuna kusudi ambalo lilimpelekea Yesu kuzaliwa. Biblia inasema ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, kutokana na kitabu cha Isaya, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka, Biblia inasema akasema utamwita jina lake Yesu, ambaye ataokoa watu na dhambi yao, ambaye ataitwa Mwokozi. Kwa hiyo ukiangalia jina la Yesu lilibeba kusudi, lilibeba destiny. La jina lake lilikuwa limebeba destiny, ndio maana akaitwa Yesu. Kwa hiyo kuzaliwa kwake kulipelekea kusudi. Kwa hiyo kuna kusudi ambalo linakuwepo kwenye maisha ya mtu. Kwa lile kusudi linapokuwepo kwenye maisha ya mtu, lile kusudi ndo litadetermine sana vitu vizaliwe kwa muda gani na wakati gani kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukagundua. Ndio maana anasema kila jambo na wakati wake na kusudi. Usisahau hata siku moja, kwa sababu usipojua kusudi ulilolibeba, ni kwa nini umebeba hilo kusudi, kuna vitu vingi sana utashindwa kuvielewa au utashindwa kukabiliana navyo au utashindwa kulipa gharama ya hivyo vitu. Lakini laiti ungejua kusudi ya ulichokibeba, ungekubali kulipa gharama, au ungejua wajibu wa kujua kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo tutaenda kujifunza katika hii habari, alafu baada ya hii habari tutaelewa sasa ni vitu gani ambavyo Mungu alitaka tufanye katika msimu huu, kwa sababu ni msimu wa kuzaliwa kwa Yesu na ni msimu wa vitu kuzaliwa, na tuna approach kuingia mwaka mwingine. Yamkini kuna vitu vingi sana ambavyo ulishavipoteza katika maisha yako, lakini una uhakika siku ya leo Mungu ataenda kurestore vile ambavyo vilikuwa vimepotea katika maisha yako. Atavirejesha tena katika maisha yako, kwa sababu neno lake nasema yeye ni Mungu ambaye anarejesha vile vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo msomaji wangu naomba unisomee kwa haraka sana. Jitahidi usome kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Nitaenda kusoma neno la Mungu Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Nasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutapita kwenye hii mistari, nitayapita alafu nitakuwa naieleza mistari kadhaa, alafu baada ya kukueleza hiyo mistari kadhaa tutapita sasa kwenye somo vitu vichache ambapo nitataka kujifunza. Ukisoma mistari inaelezea habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuna watu ambao wametajwa. Kuna mfalme Herode ambaye ametajwa, kuna mamajusi mmemsikia alikuwa ametajwa kwenye habari ya kuzaliwa Yesu. Kuna Mariam ambaye alikuwa mama wa Yesu, kuna Joseph ambaye alikuwa baba, alifanyika kama baba wa Yesu wakati wa kuzaliwa kwake. Kwa hiyo ukisoma hii habari ilifika sasa ni wakati lile jambo linatakiwa kutokea. Ni kipindi ambacho hili jambo linatakiwa kuzaliwa katika maisha ya mtu, kama vile ambavyo kila tulipotoka, kila jambo na nyakati na majira yake. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho vitu vinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako. Kuna nyakati mambo yanatakiwa kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvijua na vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwa sensitive sana ili vile vitu viweze kuzaliwa.
Kwa sababu jambo linapozaliwa, tunaposoma katika hii habari ya Yesu, kitu kinapozaliwa au kusudi linapofika linatakiwa kuzaliwa, kuna mambo yanaweza yakatokea. Jambo la kwanza, kile kitu kinaweza kisizaliwe kabisa, kisitokee, kisizaliwe kwenye maisha yako. Haijalishi una mpango gani, una kusudi gani ambalo Mungu ameweka katika maisha yako, unaweza usiliishi kabisa hilo kusudi, wala lisizaliwe katika maisha yako, wala usilione hilo kusudi. Jambo la pili linaloweza likatokea katika maisha yako, kuna kipindi lile kusudi linauawa kipindi kinazaliwa. Yaani wakati kile kitu kinazaliwa, at the same time kile kitu pia kinaenda kufa. Kwa hiyo unashangaa watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kumaliza safari, au wanachoka, au wanashindwa kufika kwenye destiny yao. Kwa sababu gani? Kipindi lile jambo ambalo lilitakiwa kuzaliwa katika maisha yao, at the same time hicho kipindi naye adui alikuja akakiua kile kitu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo kama hautakaa makini au hautazijua zitakupelekea ukashindwa kuvuka. Yamkini majira yatafika ukashindwa kujua haya ni majira yako, na ukashindwa kujua vitu gani vilitakiwa kuzaliwa katika maisha yako. Au yamkini lile jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kuzaliwa kwa wakati huo likafika muda wa kuzaliwa, kwa sababu moja mbili nyingine ikashindwa kuzaliwa, au vikafa pindi tu vinapozaliwa. Na watu wengi sana wame experience au matatizo, kwa sababu kuna vitu vingi sana kwenye maisha ya watu ambavyo vilikufa kipindi vinazaliwa, hawakuweza kutokea. Wengine ni kazi, wengine ni uzao, wengine mambo wa kadha wa kadha, na wengine kabisa hawajaweza kufika kipindi ambacho wakazaa chochote katika maisha yao. Na ukizingatia huu mwaka ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka, yamkini mpaka sasa hivi umefika, ukiangalia, ukitathmini, ukifikiria ni jambo gani ambalo nimelizaa au nahitaji kuongezeka katika kitu gani. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa ufupi sana katika siku ya leo, ili utakapotoka katika Christmas hii uende ukasherekee na msimu mwingine unapoanza, ili vitu ambavyo vinatakiwa kuzaliwa katika maisha yako, ili ujiandae, ili uweze kujua ni mambo gani ambayo yatakusaidia sana ili kubeba lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliachia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisoma katika hii habari tunaona hawa mamajusi. Mamajusi kwenye Biblia ya Kiingereza wanaitwa Magis. Ni watu ambao walipata habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na jinsi ambavyo waliipata ile habari, waliona nyota. Walivyoiona nyota angani, wakaifuata ile nyota. Hawa watu walikuwa wanatoka mashariki ya mbali. Biblia inaposema mashariki ya mbali, it's talk about Babylon. Ni mji wa Babylon. Hawa watu walikuwa wamekaa kule. Na tunaposema hawa watu walikuwa waliona nyota, haimaanishi hawa watu walikuwa ni waganga au ni watu walikuwa wasoma nyota. Ila ukichunguza, ukiangalia watu, hawa watu walikuwa ni scientist. Yaani walikuwa ni wana science kabisa, ambao walikuwa wana uwezo wa kuona nyota na kuitambua, na ile nyota ikawaongoza wakafika katika eneo fulani. Kwa hiyo hawa mamajusi, Magis, walikuwa wana hicho kitu ndani yao. Kwa hiyo walikipata kwa kujifunza na kukifahamu na kufahamu mambo mengi. Kumbuka Daniel alipelekwa kipindi kule Babylon na akawa amezungumza mambo mengi, na alipokuwa kule pia walipata habari. Na tunakumbuka habari ya Daniel alipokuwa Babylon, alisoma vitabu akajua ni kipindi na majira cha wao kutokuwa katika utumwa tena. Kwa hiyo Magis walikuwa wana uwezo wa kusoma ile nyota, na tutakubaliana na mimi hata sasa hivi tunaona science wengi sana ambao wanaweza wakatabiri kwamba kesho mvua itanyesha au mvua itakuja, kuanzia mwezi wa 3 tutakuwa na mvua za El Nino. Those are not witches. Hawatumii uchawi, wanatumia knowledge na maarifa kukuambia kuanzia mwezi wa 3 tutatokea na mvua nyingi za El Nino. Kwa hawa watu walikuwa ni watu wenye uwezo huo, na hawa watu kwa sababu ya uwezo huo walikuwa wanachokisema kilikuwa kinaaminika ni kweli kutokana na qualification zao, wakitoa ripoti mahali kwamba hili jambo likitokea. Sasa hawa watu walitoka mashariki ya mbali Wakafika mji wa Yerusalemu. Walipofika mji wa Yerusalemu wakaingia katika nyumba ya Herode kwa sababu ya uelewa wao na ufahamu wao kwa habari ya nyota. Kumbuka waliiona nyota. Walipoiona hiyo nyota wakaamua kuifuata. Kwa hiyo walikuwa wanaongozwa na nyota kutoka mashariki. Na tunapozungumza walikuwa wanaongozwa na nyota kutoka mashariki ya mbali. Ukae kujua ni kwamba kipindi wanafika mtoto anazaliwa, ile nyota haikuonekana mtoto anapozaliwa, ilionekana kabla ya mtoto kuzaliwa. Ndio maana waliweza kuifuata. Kwa hiyo kipindi wanafika, tutasoma katika maandiko utaona. Kwa kipindi wanafika pale kwa kufuata ile nyota, at the same time mtoto alikuwa anazaliwa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanauelewa huo. Kwa hiyo walipofika kwa Herode, nitakueleza kwa nini walifika kwa Herode. Walifika kwa Herode kwa sababu kutokana na uelewa. Kumbuka hawa Magi hawakuwa watu wa taifa lile. Sio watu ambao walikuwa wamekaa katika lile taifa, ni watu ambao walikuwa mashariki ya mbali, ambao tunaweza tukazungumza ni wapagani. Ni watu ambao, lakini kutokana na uelewa wao na jinsi ambavyo walikuwa wanafahamu, wakaelewa kabisa kipindi hichi atazaliwa mfalme. Na wakasema sasa, kwa sababu ya taratibu zao na culture yao, anapozaliwa mfalme, mfalme anatakiwa kusujudiwa. Na ndo tunaona hapa katika Biblia walibeba zawadi, walibeba dhahabu, walibeba uvumba wakaenda nao. Kwa walipofika kwa Herode, wakamwambia Herode, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Kwa nini walienda kwa Herode? Kwa sababu waliamini kwamba huyu mtoto atazaliwa katika nyumba ya mfalme. Yamkini mtoto wa Herode ndo mtoto ambaye mfalme ambaye anatakiwa kuzaliwa. Kwa hiyo Herode nao akashangaa sana kwa hizi habari, kwa sababu he was very unaware kwamba kuna kitu kama hichi kinatokea katika majira haya. Hivi na maana haya majira kuna mfalme anazaliwa, na akishangaa hana yeye mtoto anayezaliwa. Kwa wale watu walipofika pale katika ile habari, na Herode kwake ikawa ni surprise sana, akasema kuwa kuna mtoto anazaliwa. Kwa hiyo na yeye ikabidi atafute information kwao. Ukisoma hapa utaona ikabidi awaambie, nendeni mkachunguze chunguze mnipe habari za kuzaliwa hizi huyu mtoto. Lakini kabla Herode hajaongea nao, tunaona kabisa huo mstari unaofuata akawaita waandishi akawauliza. Ukisoma katika mstari wa 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika na Yerusalemu pamoja nao. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu wote, akatafuta habari kwao ya kuzaliwa Kristo. Kwa hiyo akatafuta habari kutoka kwa hao watu. Biblia inasema nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Sasa kuna kitu kimoja nataka ukione hapa. Makuu wa makuhani na waandishi walikuwa wanajua kabisa kutokana na hichi kilichoandikwa. Ukisoma mstari wa 6 hapo inaelezea kilichoandikwa. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kama katika mjumbe wa Yuda, na kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Sasa kumbuka, hawa makuhani na waandishi ndio wako kwenye lile eneo ambao Yesu anazaliwa. Alafu pia kwa kupitia vitabu na maandiko wakafahamu kabisa ni kipindi ambacho mfalme anazaliwa. Just imagine, wanatoka watu mashariki ya mbali, wanawakuta hawa watu na wanajua na wana information na walikaa kimya siku zote. Kwa baada ya mfalme kuwaita kuwauliza kwao habari, wale watu wakamwambia, hizi habari mbona zipo, zimeandikwa, atazaliwa mfalme. Lakini unachokiangalia hawa watu tunaowataja ni makuhani. Just imagine, ni watu ambao kwa wakati huo are the people ambao walitakiwa wawe wa kwanza kujua hizi habari au wao wa kwanza kufanya kitu kuhusu habari za kuzaliwa Yesu. Lakini ni watu ambao walikuwa wanajua hizo habari lakini hawakufanya kitu chochote kuhusiana na hizo habari. Kwa hiyo Herode akawaita, wakamueleza, wakamwambia yes, kweli kuna mfalme amezaliwa. Na baada ya hapo unaona hawa watu walikuwa na zawadi, walikuwa na vitu, hawakuvitoa pale kwa sababu hawakumuona mtoto.
Wakaondoka, wakasema wakaenda katika Bethlehem. Ukisoma kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 ndio utaona mahali ambapo ili andiko lilikotoka, katika Bethlehem ya Yuda atazaliwa mtawala. Kwa hiyo Yesu akazaliwa katika Bethlehem ya Yuda katika nyumba ya Daudi. Kwa hiyo mamajusi akaondoka wakaenda. Biblia inatuambia hapo, ukisoma katika mstari wa 7 na wa 8 tena. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoiona ile nyota. Mstari ya 8, akawapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mkaulize habari sana ya mambo ya mtoto, na mkisha kumuona mniletee habari na mimi niende kumsujudia. Kwa hiyo akapata information. Baada ya kupata information, yeye akawaelekeza. Ukiangalia mji wa Bethlehem na anapozaliwa Yesu na mahali ambapo Herode alipokuwa anakaa ni mile 10, 10 miles. Kwa hiyo haikuwa mbali sana kutoka mahali alipo. Kwa hiyo akawaelekeza na akawaambia kwamba nachokitaka mnipe information. Mnipe information na mimi nije kumsujudia. Na huko mbele kwenye mwisho hii habari inapotokea, you will understand why. Na Mungu ilibidi intervene katika hii habari, kwa sababu yeye aliwaambia wale watu kwamba nataka kwenda kumsujudia. Is it true kwamba Herode alikuwa anamtafuta mtoto ili aweze kumsujudia? Unakuja kugundua kabisa purpose na kusudi la Herode halikuwa kutaka kwenda kumsujudia mtoto. Na hawa mamajusi walipoondoka wakaendelea na safari. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 1 mstari wa 16, hatutapita huko lakini utaona ni kipindi ambacho Musa anazaliwa. Musa anazaliwa kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Wakati Musa anazaliwa, system ilijua kuna mtoto anazaliwa, kuna jambo linazaliwa. Kama ulivyo katika maisha yako, kuna kipindi ambavyo vitu fulani vikitaka kuzaliwa katika maisha, system ya ulikotoka, vitu vingi sana vinajua kuna jambo ambalo linataka kuzaliwa. Kwa hiyo tukisoma kwa habari ya Farao ambaye alikuwa anamiliki katika kile kiti, aliwaagiza wale waliokuwa wakunga wanawazalisha, mnakumbuka, wakawaambia akizaliwa mtoto wa kiume mumuue, ila mtoto wa kike mumwache aishi. Hiyo ndo it was the same mission kwa Herode, kwa sababu Biblia inasema aliwatuma kina mamajusi akawaambia nataka mnipe habari. Kwa hiyo wale kipindi Musa anazaliwa, lile kusudi anataka kuzaliwa, it's the same system ambayo katika ulimwengu wa roho ilikuwa ina operate sawa sawa na kwenye maisha yako. Kuna kipindi ambapo vitu vinatakiwa kuzaliwa, lakini kuna system ambayo ipo kwenye maisha ambayo inakumonitor, ambayo inakaa inatafuta tafuta habari kujua muda na wakati wa vitu gani vinavyotakiwa kuzaliwa. Tukiendelea hapa mbele katika mstari wa 9, Biblia inasema hivi: nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Biblia mstari wa 10 inasema hivi: nao walipoiona ile nyota wakafurahi kwa furaha kubwa mno. Kwa hiyo walipokuwa pale kwa Herode, ile nyota haikuonekana tena, ilizima. Ndio maana mstari wa 10 inatuambia nao walipoiona tena. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa wanaiona ikawaongoza ikafika. Sasa walipofika mahali wakabidi waende kwanza na utaalamu wao kwamba yamkini kwenye nyumba ya Herode ndo mtoto anatakiwa kuzaliwa. Kwa hiyo wakaingia kwenye ile nyumba ya Herode. Walipoingia kwenye ile nyumba ya Herode, huo na uhakika ile nyota haikuonekana tena. Kwa hiyo baada ya kukosa mtoto, maamuzi walioyafanya kutoka katika ile nyumba ya Herode na kuelekea Bethlehemu yakasababisha ile nyota itokee tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani hapo unatakiwa kujifunza katika maisha yako? Usifanye jambo lolote bila kuongozwa na Mungu. Usifanye kitu chochote bila Mungu kukupa maelekezo. Ili uweze kuzaa cha Mungu, ili cha Mungu kitokee katika maisha yako, ni lazima usikilize maelekezo ya Mungu, anataka ufanye nini, wakati gani na kipindi gani, ili kile cha Mungu kiweze kuzaliwa. Kwa hiyo Biblia inasema mstari wa 10, nao wakaiona Tena ile nyota. Kwa nini mara ya kwanza ikikuona walikuwa chini ya Herode? Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha yao pindi unapokutana nao kuna vitu kwenye maisha yako vitazimwa. Nuru ya Mungu kwenye maisha yako itaondoka, vitu vya kimungu kwenye maisha yako vitasizi kwa sababu ya watu uliokutana nao katika maisha yao. Kwa hiyo ndio maana hautaona tena hicho kitu. Na tunaposoma kwa habari ya watu walipoongozwa na ile nyota, tunagundua kabisa hichi ni kitu prophetical ambacho Mungu alikifanya wakati anaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani. Waliongozwa na nguzo ya moto usiku na walifunikwa na wingu, ndio kilichokuwa kinaongoza. Na Biblia inatuambia iliposimama wingu nao walikaa, hawakuondoka mpaka lile wingu lilipoanza kutembea tena. Hichi ndio kitu ambacho kilitokea wakati huo. Kwa kuna namna ambavyo lazima uweze kuongozwa na Mungu katika maisha yako. Mahali ambapo Mungu atakwambia ukae, ukae. Mahali ambapo Mungu atakwambia inuka uondoke, uinuke uondoka, ili kuweza kuzaa kile kitu cha Mungu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna system, kuna mazingira ambayo yanatafuta kuua kile kitu cha Mungu ambacho kinatakiwa kuzaliwa katika maisha yako. Tukiendelea hapo mbele tutajifunza na kuona. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu na mamaye, wakaanguka wakamsujudia nao. Walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Ukisoma mstari wa 12, ukirudi hapo nyuma kidogo, wakishaonwa na Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali walipotoka kwa Herode na wakagundua yule mtoto hayuko kwenye familia ya Herode ya kifalme, hajazaliwa pale, bali yuko Bethlehemu. Wakatoka na maswali mengi sana wakijiuliza, itakuwaje, itafanyikaje? Sisi tulihisi huyu mtoto atazaliwa katika hii familia, lakini huyu mtoto hajazaliwa katika hii familia ya mfalme, lakini yuko sehemu nyingine, Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa hiyo tutafika pale Bethlehemu ya Uyahudi, tutatoa zawadi zetu, tutatoa vitu vyetu, tutamsujudia huyu mtoto. Na Mungu akafanya kitu cha ajabu, akawaonya katika ndoto wasirudi kwa Herode. Kumbuka kule tulikotoka, Herode aliwapa information, akawaambia hivi, mkimwona mtoto mje mnipe mimi habari, na mtakaponipa mimi habari na mimi niende kumsujudia. Ambapo hapo mbele tutajifunza kidogo, utaingia kwa ndani kidogo, utaona ni kwa nini vitu ambavyo utatakiwa kuvizingatia katika maisha yako pindi unapotaka kuzaa vitu vya kimungu. Kwa hiyo sasa hawa watu wakaonywa kwa ndoto. Ukirudi katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka hapo uone hapo mwanzo anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika akamtokea katika ndoto. Tunaongea sasa baba wa mtoto, kipindi naye anapata information, akakaa akafikiri, akawa anawaza ni jambo gani afanye, ni kitu gani. Kwa hiyo hapa alikuwa anataka kumkimbia Mariamu kwamba huyu mwanamke ameshabeba ujauzito na sina information naye, kwa hiyo mimi nataka kukimbia na kuondoka katika maisha yake. Mungu akamtokea katika ndoto alipokuwa katika kufikiri hayo. Kwa hiyo tunaona kabisa katika mstari wa 12 mama Jusi na wenzake walipokuwa katika kufikiri, kwa nini huyu mtoto hajazaliwa katika ufalme, itakuwaje? Huyu mtu anataka turudi tumpe information. Kwa hiyo alipokuwa katika kufikiri, Mungu akawatokea katika ndoto, akawaambia wasirudi tena katika ile njia, kwa sababu akirudi katika ile njia, yule anayetaka hizo information hana nia njema kwa habari ya mtoto, amekusudia kumuua mtoto. Kwa hiyo Mungu akawatokea katika ndoto na kuwaonya, na Biblia inatuambia wakapita njia nyingine. Nataka upate kitu cha kujifunza sana. Mara nyingi kuna wazo ambalo linakuja katika maisha yako, eza ni wazo la ndoa, eza ni wazo la biashara, eza ni wa kuzaa kitu, na wewe muda mwingi sana unakuwa katika kufikiri namna gani njia ya kuanza hiyo biashara, njia ya kuzaa hicho kitu ni namna gani kufanya. Na Biblia inatuambia kutokana katika kitabu Kwamba Mungu huwa anaongea na sisi katika ndoto. Katika kitabu 33 mstari wa 14 Ayubu, Mungu zungumza na wanadamu kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo napenda nikusisitize nikwambie usipuuze sana ndoto ambazo Mungu anakuwa anazisema na wewe kipindi ambacho kumefika majira ya kuzaa kitu fulani katika maisha yako. Kwa sababu matokeo tunaona kwa habari ya Joseph alitokewa katika ndoto, mchukue mtoto. Na hawa mamajusi wakatokewa katika ndoto. Kwa hiyo wazo, Biblia inatuambia Yusufu alipokuwa anapata wazo la kukimbia usiku akapata ndoto. Kwa hiyo kuna mawazo unakuwa nayo ya kuzaa vitu vya kimungu, na Mungu wakati huo lile wazo linaanza kufanya kazi ndani yako. Mungu anatumia huo huo mwanya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo kuna aina fulani ya ndoto, kuna maelekezo fulani ambayo Mungu anayapitisha kwako. Kumbuka tunapojifunza vile vitu vinavyokufa wakati kinapotaka kuzaliwa au visizaliwe kabisa. Kwa Mungu anajaribu kukusemesha, aidha ni watu fulani hataki uambatane nao, au ni mtu fulani ambaye hataki ukutane naye kwenye maisha. Lakini mara chache sana tunatii yale maelekezo na vile vitu. Yamkini tutolee mfano mmoja. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa anataka kuolewa. Na alipokuwa anataka kuolewa, alikuwa na mchumba wake na mahusiano yake. Ghafla akatokea mtu mwingine katikati ya hayo mahusiano. Alafu kuna ndoto akawa amepata. Changamoto, huyu mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano alikuwa hana hela, hali yake ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya. Alafu akatokea mtu ambaye anaonekana yuko financial stable. Na akanieleza ile ndoto, na alivyonieleza hiyo ndoto nikajaribu kumueleza, nikamwambia kwamba Mungu anakusemesha. Huyo mtu wa pili alikuja kwenye maisha yako sio mpango wa Mungu. Haijalishi wewe unamuonaje, haijalishi financial stable, lakini hayuko kwenye kusudi la Mungu. Akaniambia hapana, huyu ni Mungu amefungua mlango mwingine. Kwa sababu namna hiyo ndoto alivyoiota ilikuwa inaeleza kabisa ameenda na gauni mahali likafika likachanika, sijui vitu fulani kana namna hiyo. Nikajaribu kumueleza lakini hakuelewa kabisa. Akaniambia hapana. Na baada hapo akaamua kuacha hayo mahusiano mengine, akaendelea na mahusiano mengine, na kilichotokea mpaka sasa hizi bado yuko kwenye struggle ya mahusiano, hakuvuka. Na walifika sehemu kabisa nzuri kabisa. Huyu mtu alishamlipia mahari, lakini kwa sababu tu ya muonekano na hali yake ilikuwa, akaua yale mahusiano. Lakini kabla hajaua, Mungu alimsemesha kwa njia ya ndoto. Biblia inasema Mungu huongea kwa njia ya ndoto mara moja mara mbili, ikiwa mtu asikii wakati unapokuwa umelala, lakini hakuweza kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa katika majira ya kuzaa vitu na vitu vinazaliwa katika maisha yako, ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Tusogee mbele kidogo. Na mambo ambayo sasa ambayo nataka tujifunze. Nataka tuende kwa fupi ili kwa sababu muda wetu ni mchache. Sasa nilikuwa nakupa introduction na nataka ujue tunakoelekea katika somo. Kwa hiyo nataka vitu vichache ambavyo unatakiwa kujifunza kipindi majira yako yanapofika au jambo linalotakiwa kuzaliwa kutokana na haya tuliyoyazungumza na uliyoyaona. Kwa hiyo kuna mambo kama manne hivi ambayo nataka nipite kwa haraka ili uweze kuyajua na uweze kuyafahamu, ili wakati mwingine unapofika wakati wa kuzaa jambo lako lisiweze kufa na lile jambo likatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisomee kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Sasa tunaingia darasani. Hapo naomba unisikilize kwa makini sana. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12 mstari wa 32.
Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32.
Nitasoma. Nao wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Biblia inatuambia kulikuwa kuna kabila la wana wa Israeli walikuwa wanaitwa wana wa Isakari, lakini kuna kitu cha ajabu sana Biblia inatufunulia. Hao watu walijua majira na nyakati. Kumbuka somo letu tunapotoka ni mambo gani unatakiwa kuyajua na kuyazingatia kipindi ambacho kile kinachotakiwa kuzaliwa katika maisha yako cha kimungu ujue cha kufanya. Kwa Biblia inatuambia habari ya ajabu sana. Kuna kabila linaitwa wana wa Isakari. Hawa wana wa Isakari walijua majira. Mwambie jirani yako majira. Majira na nyakati. Si tu walijua majira na nyakati, ila walijua nini ya wapasayo wana wa Israeli kuyatenda. Kwa hiyo kunapofika majira na nyakati ya vitu vya Mungu kuzaliwa kwenye maisha yako, lazima ujue nini ya kuyapasayo kuyatenda, kwa sababu usipojua ya kupasayo kuyatenda, hayo yaliyotakiwa kuzaliwa katika maisha yako hayatatokea, au yatakapozaliwa yatakufa. Kwa sababu tunaona mamajusi walijua nini yapasayo kuyatenda. Ndio maana walitoka mashariki ya mbali wakaenda kumwona Yesu, wakabeba zawadi, wakabeba dhahabu, wakabeba uvumba. Lakini tunaona there are same people ambao walikuwa katika ule mji wa Yerusalemu, ambao walikuwa ni wakuu na waandishi, were in the same place, lakini hawakujua ya kuyapasayo kuyatenda. Walikuwa na information, walisoma kwenye vitabu mfalme anatakiwa kuzaliwa, lakini hawakujua yawapasayo kuyatenda. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu vingi sana vimeondoka au vimekufa kwa sababu haukujua ya kupasayo kuyatenda. Kwa hiyo ndo tunaingia darasani. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujifunza kwenye maisha yako, it is called discernment. Discernment. Vitu vingi sana kwenye maisha ya watu kimekufa kwa sababu lack of discernment. Lack of discernment. Hujui ni msimu gani Mungu anataka kukutoa katika hiyo ofisi, hujui ni msimu gani ambao Mungu anataka uingie kwenye mahusiano, haujui nini ya kupasayo kuyatenda. Ni jambo moja kujua msimu mpya kwenye maisha yako, lakini ni jambo la pili kufahamu nini ambayo yanakupasa kuyatenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua, lack of discernment. Kwa hiyo ukishindwa kudiscern season in your life, you'll miss your season. Ukishindwa kudiscern ni kipindi cha kuingia kwenye ndoa, hautaona hiyo ndoa. Na nimeshakwambia tulikotoka, kusudi lililolibeba litadetermine gharama. Kwa kuna gharama ambayo utakubali kuingia kwa sababu ya kusudi ulivyobeba, kwa sababu majira we kuzaa kile kitu kimefika. Kwa hiyo lazima spirit yako iweze kudiscern, huu ni majira ya kwangu kuingia kwenye msimu mpya, ya kwangu kuingia kwenye ndoa, ya kwangu kuingia kwenye utumishi, ya kwangu kuingia kwenye biashara. Huu ni majira ambao Mungu anasema na mimi. Kama utashindwa kudiscern katika hayo majira, yatakupita, msimu utakupita. You will wait for another season. Wana wa Israeli wakati wanatakiwa kukaa Misri walikaa miaka 400, akazaliwa Musa. Musa alipozaliwa katika kile kipindi chao, ilikuwa ni kipindi chao kutoka. Biblia inaambia walikaa miaka 430. Miaka 30 ilikuwa bonus kwa sababu hawakuweza kudetermine ni kipindi kimefika chao kutoka katika utumwa. Kwa hiyo kuna maisha, kuna mahali umekwama, umebaki kwa sababu you can never discern kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Na hayo majira ni majira ya kuwa very careful katika maisha yako. Na ni kwa nini nakwambia hivyo? Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tulikuwa tukisoma katika hii habari, tunasoma habari kipindi ambacho kanisa lilikuwa linapokea revival. It was the time for the revival of the church. Biblia inasema Mfalme Herode akamkamata Yakobo akamua. Alipomkamata Yakobo akamua, akataka kumkamata na Petro. Kanisa likaanza kuomba. Sasa kitu cha msingi cha kuangalia, ule mstari wa kwanza unaanza kwa kusema hivi, panapo majira yale yale, panapo majira yale yale. Majira yale yale means nini? Panapo majira yale yale, at the same time, at the same time. Kitu ambacho cha Mungu kinachotakiwa kuzaliwa katika maisha yako ni kipindi ambacho adui anazalisha kitu kingine kwenye maisha yako. Kama unataka kuingia kwenye biashara na mtu kipindi hicho hicho, uwe na uhakika adui katika ulimwengu wa roho na system inajua kabisa, panapo majira yale yale atakuletea mtu ambaye atakutoa kwenye hiyo focus, kwenye kile kitu cha Mungu. Uwe uko tayari kulipa gharama, kwa sababu kusudi ulilolibeba linahitaji sana kujua Nini nachotakiwa kupasa kuyatenda? Nini natakiwa kuyapasa kutenda? Kwa sababu panapo majira yale yale, majira yale yale ambapo kanisa lilipotakiwa kupata revival ili liende katika dimension nyingine, ndo hayo hayo majira Herode akaamua kumkamata Yakobo, akamkamata na Petro. Nini kiliwanusuru? Kwa sababu waliomba. Kitu cha pili, andika kuomba. Unapoingia katika msimu wako na majira yako, lazima ili uweze kudisani vitu vya kimungu, lazima ujue kuomba, lazima ujue kukaa kwenye maombi. Tunasoma kwa habari ya Daniel. Daniel alipokaa katika ule mji, yale majuma alipofika akagundua katika kusoma vitabu wanatakiwa watoke katika ule utumwa wa Babeli. Biblia inasema alifunga siku 21, na yule aliyetakiwa kumpa information akaondoka, akafika akamwambia, tangu ulipoanza kuomba nilipewa information zako, lakini yuko malaika ambaye alikuwa amenizuia. Nilikuwa ni kipindi cha majira wao kutoka, lakini alizuiwa. Lakini kwa sababu alikaa kwenye maombi, ndio maana yule malaika alipokuja akampa information. Kumbuka information alizompa Mungu alimwambia nenda kamwambie kitu fulani, na yule malaika alipofika alimpa information zaidi ambazo Mungu alizokuwa amemwagiza, kwa sababu alienda kumjibu. Na malaika alipofika akamwambia hivi, mimi wakati natoka nilizuiwa hapa katikati, yuko malaika aliyetumwa kuja kupigana ili mimi kutoka kukuletea hizi habari. Kitu gani kilimfanya yule malaika kumuongezea Daniel zile information? Hizo information sio alipewa na Mungu. Information Mungu hakumwambia ukifika utazuiwa, ukifika atakuja, hapana. Yeye alimwambia ondoka, nenda kamwambie Daniel kitu fulani, lakini akakwama njiani. Lakini kwa sababu Daniel alikuwa anakaa kwenye maombi, alipofunga siku 21, malaika yule aliweza tu kumpa zile habari ambazo Mungu alimpa, lakini alimuongeza na habari za ziada. Akamwambia Daniel, usinione hivi, usinione hivi, usinione nimechelewa, ni kwa sababu nilizuiwa. Kwa hizi habari ninazokupa ni kwa sababu umekaa kwenye maombi ili uzae kile kitu cha Mungu. Unapokaa kwenye maombi, unapoatamia, kuna information ambazo Mungu anakuongeza kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa sensitive, unajua nini ya kupasayo kuyatenda. Huwezi kuyajua kuyapasayo kuyatenda kama spirit yako haiwezi kudisani it your season na kuweza kupokea vile vitu ambavyo Mungu anatakiwa kuzungumza na wewe na anatakiwa kusema na wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kitu cha pili tunaenda kwa haraka tujifunze ambacho unatakiwa kukijua, it's called silence. Watu wengi sana, write down silence, wameua vitu vyao kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ya kusema, kwa sababu ya tunaona Herode alitaka kumwangamiza mtoto kwa sababu ya kupata habari. Watu wengi sana vitu vyao vimekufa because they share with the wrong people. Unapata tu engagement, umenyanyua simu, umemwambia shoga wako ambaye hana jema na wewe kwa lolote, hana jema na wewe. Unakuwa engage tu, unakuja kutoa ushuhuda. Kuna vitu vingine acha wavione, ndo ushuhuda wenyewe. Unataka tu kitu fulani, ushatoa information, ushapeleka kwa marafiki, ushapeleka kwa ndugu, watu ambao very unnecessary for wao kuwa na hizo information na wewe kuzaa vitu vya Mungu kwenye maisha yako. Uwe na uhakika ulimwengu wa roho kupitia wale watu vitaua vile vitu ambavyo vinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako. Kwa remember, keep your mouth silent. Jifunze kufunga mdomo wako wakati unapozaa vitu vya kimungu. Mwambie jirani yako, jifunge kufunga mdomo wakati unapozaa vitu vya kimungu, kwa sababu kuna vitu vya kimungu vitakufa kwenye maisha yako kwa sababu ya watu ulioshare nao. Kwa hiyo kabla havijatokea, kabla havijafanyika, hebu kuwa na huo uvumilivu, funga hicho kinywa, funga huo mdomo, unyamaze, jifunze kunyamaza. Mwambie jirani yako, jifunze kunyamaza, kwa sababu usipojifunza kunyamaza, viko vitu vya kimungu kwenye maisha yako. Na wako watu wengi sana wameua vitu vingi, wameua habari nyingi ambazo Mungu aliwasemesha. Kesho asubuhi walinyanyuka na simu, walikimbia, wakakusanya ndugu, wakakusanya marafiki, wakakusanya watu. Mtu hajavuka hilo eneo miaka 10 unashare naye. Mtu ana miaka 38 hajaingia kwenye ndoa, wewe una miaka 30 unampigia shosti, nimevuka. Umevuka, umepata tu engagement, nimevuka. Unashangaa ile ndoa inakufa. Kwa sababu gani? Hukujua ya kupasayo kuyatenda.
Kipindi majira yako yanapofika kubadilika. Kwa hiyo lazima vitu hivyo uvijue ambavyo unatakiwa kujua. Jambo lingine ambalo unatakiwa kujua ambavyo ni lazima uvizingatie kipindi kusudi ambalo la Mungu linatakiwa kuzaliwa, it's a place. Sehemu uliyopo ina mata sana. Sitaingia sana ndani lakini nitabaki tu kwenye hii habari. Sehemu uliyokaa, mahali ulipo kuna mata sana vitu vya Mungu kuzaliwa. Ili hivyo vitu vya Mungu viweze kuzaliwa mahali ulipo, mahali alipo, be in the right place. Neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 1 mstari wa 3, Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliozaa, uliopandwa kando kando wa maji, uzaapo matunda kwa wakati wake. Naomba nisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 1 mstari wa 3.
Zaburi 1 mstari wa 3 inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen, nitarudia. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Biblia inasema uzao matunda yake kwa majira yake. Kumbuka tulikotoka, majira ya kuzaa vitu kwa majira yake, na kila wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kwa hiyo kuna vitu vitafanikiwa kwa sababu umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Hiyo sehemu uliyopandwa, hiyo sehemu uliyokaa, hiyo location uliyokaa ni location ambayo chochote cha kimungu kinachozaliwa lazima kife, kwa sababu haisapoti chochote cha kimungu kilichokaa ndani yako. Ndio maana Mungu anazungumza nawe, toka kwenye hilo eneo, toka kwenye hiyo ofisi, toka kwenye hayo mahusiano. Kuna watu wako kwenye mahusiano alafu wanatazamia Mungu afungue mlango akiwa katika hayo mahusiano. That is next to impossible. Kwa sababu lazima ukwiti kwenye hilo eneo, utoke kwenye hiyo nafasi ili Mungu afungue. Kwa sababu mahali ulipo pana determine sana, place where you are. Sehemu yoyote ulipo pana determine sana wewe kuzaa hicho kitu cha kimungu. Ndio maana anasema naye atakuwa kama mtu uliopandwa. Mtu uliopandwa sio popote, kando kando ya vito vya maji, uzao majira kwa nyakati. Ili hao majira yakija lazima uwe sehemu ambayo utachipuka hicho kitu cha kimungu. Ndio maana Joseph akaambiwa mchukue mtoto mpeleke Misri. Angeendelea kukaa pale Yerusalemu, Herode angemuua. Haijalishi Yesu alikuwa na upako wa namna gani, haijalishi alikuwa mwana wa Mungu, lakini yeye kukaa pale Misri kungetokea kifo. Ndio maana Mungu anazungumza na wewe, lakini watu wengi sana hawataki kusikia maelekezo ya Mungu. Imagine Joseph akasema huyu ni Mungu, huyu ni Yesu, mimi sitoki. Mungu utamlinda, utamlinda. Lakini hapana, maelekezo alimwambia toka, beba mtoto, nenda Misri. Na Biblia inasema nenda kakae Misri mpaka nitakapokuambia utoke huko. Nitakapokuambia utoke huko ndo utarudi tena katika lile eneo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye maisha, watu wamenyanyuka bila Mungu kuambia, wamechukua hatua bila Mungu kusema, wamekaa kwenye location ambazo Mungu akiwatizama. Ndio maana Mungu aliposhuka katika bustani ya Edeni akamwangalia Adamu, akamuuliza Adamu uko wapi? Haimaanishi Mungu alikuwa hamuoni. Mungu alikuwa anamuona, ila location. When I see your location, I don't see your prosperity. When I see the location you, I don't see you kwenda mbele. Wherever you are, hapo ulipo sioni. Kwa hiyo kuna namna Mungu anakupa time, kuna namna Mungu anakusemesha, move in that place, go elsewhere. Haijalishi, haijalishi Mungu anapokupa maelekezo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 26 tunasoma kwa habari ya Isaka. Mungu alimwambia Isaka, hiyo nchi ina njaa, But I'm telling you, stay there. Isaka alikuwa anatamani kukimbia kwenda Misri, lakini Mungu alimwambia usitoke katika hilo eneo, kwa sababu hiyo njaa unaiona has nothing to do with you. Hiyo njaa isikuondoe, hiyo njaa sio tatizo kwako, kwa sababu mimi nahusika kwenye hilo eneo. Biblia inaniambia mwaka ule Isaka akapanda mbegu moja kwa 100. Haijalishi mazingira ni magumu, lakini Mungu akikwambia kaa hapo usitoke, usitoke katika ile eneo, kwa sababu hilo ndilo eneo ambalo litazalisha vitu vya kimungu. Ukitoka kwenye ile eneo utaua, au vile vitu vya kimungu kwenye maisha yako havitazaliwa tena. Kwa hiyo ni muhimu sana hivyo vitu uzingatie majira yako yanapobadilika, kipindi kinachoingia, ili ujue nini ya kupasayo kuyatenda, nini ya kupasayo kuyatenda. Naomba unisemee kitabu cha Luka, Luka 19 mstari wa 44. Luka 19 mstari wa 44.
Luka 19 mstari wa 44 unasema, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Watakuangusha chini lisalie juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Watakuangusha chini, hautasalia, kwa sababu hukutambua, lack of discernment. Hukutambua majira ya kuzaliwa kwako. You are not in the right place, kwa sababu hukutambua. Watakuangusha chini. Kukuangusha chini ni kwa sababu kile kitu ulichotakiwa, ni hiyo biashara inaanguka, ni hiyo ndoa inaanguka, ni hicho cha kimungu kinaanguka, ni huo utumishi unaanguka, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Biblia inasema kila jambo na wakati na majira yake chini ya jua, kwa lile kusudi lililobeba. Tunasoma katika habari ya wana wa Isakari. Biblia inasema walikuwa watu 200, watu 200. Ukiangalia makabila mengine walikuwa watu wengi sana, 5,000 wengi, 6,000, 8,000, 10,000. Soma katika hiyo habari. Lakini hao watu walikuwa watu 200. Usitamani kuwa kama kila mtu, lazima uwe exception. Usitamani kuwa kama kila mtu anavyoenda, kwa sababu ya kusudi ulilolibeba. Unatakiwa utembee peke yako, usitembee na wengi, usitembee na mkumbo, usitembee na wengine wanavyotembea. Wana wa Isakari, Biblia inaambia walikuwa watu 200. Haijalishi uko peke yako, lakini kama uko kwenye kusudi la Mungu, huwa na uhakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Huwa na uhakika, haujalishi kuenenda na kila mtu anavyoenenda, haijalishi kuenenda na ukoo. Ndio maana Mungu amekutenga kwenye hiyo familia, uko peke yako, unamjua Mungu jinsi unavyomjua. Ndio maana unaomba jinsi unavyoomba, uko peke yako, ni kwa sababu ya kusudi ulilolibeba. Usitake kila mtu kwenye familia aishi kama wewe, usitake kila mtu atembee kama wewe, usitake kila mtu. Sio kila mtu ameitwa kubadilisha familia, sio kila mtu amekuja na destiny ya kubadilisha nchi, sio kila mtu amebeba ulichokibeba. Kile ulichokibeba kitakulazimu kuingia gharama, na wewe uko tayari kulipa hizo gharama, uwe uko tayari kukaa kimya, uwe tayari kutoka mahali ambapo Mungu anataka utoke. Mungu akikwambia utoke, sasa utoke. Akikwambia kaa hapo, ukae, usikubali kuondoka, naye utakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji, uzao majira kwa nyakati yake, na kila atakalolifanya halitanyauka, litafanikiwa, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ni lazima ujue hivyo vitu ili Mungu anapokuja katika majira yako uweze kuzaa. 2024 naona watu wanaenda kuzaa vitu katika maisha yao. Naona kuna vitu vya kimungu, kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kutokea katika maisha ya watu, kuna destiny zinaenda kubadilika kwa sababu umetambua majira ya kujiliwa kwako. Mungu anazungumza na wewe. Anapoiachia hii message ni kwa sababu kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako. Mungu amesikia sauti yako. Yamkini umekaa mahali pakame muda mrefu, yamkini umekuwa ukitamani tena. Ni majira mapya ambayo Mungu amekuja kwako. Ndio maana amekuletea watu wa aina fulani, ndio maana amekuletea kusikia hili neno.
Ili Yesu azaliwe kwenye maisha ya Mariamu ilibidi Joseph aje, kwa sababu Joseph aliweza kuprotect kile ambacho kilikuwa ndani ya Mariamu. Kwa kuna watu kwenye maisha yako Mungu akikuondoa, let them go, kwa sababu they can't bear ulichokuwa nacho, hawezi kuzalisha ulichokibeba. Ndio maana Mungu anawaondoa. Kwa anapowaondoa, ukubali waondoke, kubali kulipa gharama, kubali kuacha mahusiano, kubali kuacha watu waliokuzunguka ili kusudi la Mungu liweze kutokea katika maisha yako. Naona mwaka 2024 watu wanaenda kuzama kusudi ya Mungu kwenye maisha yako, yale ambayo jicho hajawahi kuona, masikio ambayo hajawahi kusikia, kwa sababu Bwana anasema na wewe, kwa sababu Bwana anataka kubadilisha destiny yako, kwa sababu Bwana anataka kubadilisha destiny ya familia yako. Ndio maana anataka usikie siku ya leo, unapoingia katika mwaka 2024, usikubali kuishi kama ulivyoishi, usikubali kuenenda kama ulivyoenenda, kwa sababu Mungu anataka kukubadilisha, Mungu anataka kufanya jambo, Mungu anataka kukupeleka kwenye dimension nyingine. Lazima ukubali kulipa gharama, lazima ukubali kuviacha vitu fulani, lazima utoke kwenye maeneo ili uwe kama mtu uliopandwa uzao majira kwa nyakati yake. Ni muda ambao Mungu anaongea na wewe, ni muda ambao Mungu anasema na wewe, ni muda ambao Mungu anataka uchukue hatua, ni Mungu anataka, it's a time to step to your destiny. Mahali ambapo Mungu anataka ufike, mahali ambapo Mungu anataka kwenda. Mwaka 2024, don't make the same mistake. Don't make the same mistake. Usikubali shetani akukandamize, usikubali akukuzuia, kwa sababu neno lake linasema, nami nitarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na tunutu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu yuko kurejesha ile miaka iliyoliwa, ile miaka iliyo na madumadu na nzige, ile miaka iliyoliwa. This is your second chance. This is your time. This is your time. Mungu anaenda kujirejesha. Haijalishi ulikwama wapi, haijalishi walikuzuia wapi, haijalishi walikufunga wapi, yeye anaweza, anakuja kurejesha tena hiyo miaka, hiyo nafasi, hiyo ndoa, hayo mahusiano, hiyo biashara. Popote ulipokwama, popote uliposhindwa, kuna neema ya urejesho, kuna neema ya urejesho. Mungu yuko kazini, yuko kukurejesha, anakufungulia mlango, anakufungulia mlango, anakufungulia mlango. Ndio maana unasikia hili neno, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Ni muda sasa wa vitu kuzaliwa, ni muda wa vitu kuzaliwa. Praise, naomba mpande mbele. Ni muda wa vitu kuzaliwa. Natamani usimame hapo, natamani usimame hapo. Endelea kuomba, msi Mungu, speaking tongue, just speaking tongue. Ni muda ambao Mungu anataka kuzaa vitu vipya kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, niko tayari, niko tayari, niko tayari kuingia kwenye next level. 2024, vile ambavyo vilipotea, yamkini kuna vitu ambavyo vilipotea, yamkini kuna mahali nilipokwama, yamkini kuna eneo ambalo Mungu uliniambia nitoke nikabaki, lakini Mungu niko tayari, niko tayari kunishika mkono, niko tayari kutembea na wewe. 2024 ni wakati wako tena, ni wakati wako tena. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Vitu vya kimungu lazima vizaliwe. Omba Mungu akupe spirit of discernment, afungue macho yako. Msi Mungu afungue macho yako, msi Mungu afungue macho yako, ili majira yako yanapofika, msimu wako unapofika, mwaka 2024, huo msimu unapofika, macho yako yafunguliwe ili uweze kuona, ili uweze kuingia, ili uweze kupita kwenye hilo kusudi. Bado una safari ndefu sana. Kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike, kuna neema ambayo Mungu ameiachilia, kuna restoration kwenye maisha yako, kuna restoration kwenye maisha yako. Mungu anataka kufanya, Mungu anataka kukupa nafasi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Msi Mungu. Yes.